Alinishika mkono, akaenda akanishikilia kwenye moto. Sasa ile kuhangaika ndo nikachomwa huku na hapa. Kwa hiyo ilikuwa nichomwe tu upande huu, lakini ile nahangaika nikachomwa hapa na hapa. Naambia mjomba mimi sina hela. Nika naambia tu hivyo nalia.
Akatoka nyumbani akaenda kwa wazazi wake. Kwa hiyo sasa alipoenda kwa mama yake, ikabidi Norin atolewe pale kwa bibi akalale kwa mjomba wake ili mama apate kitanda ya kulala. Ndio maana hilo limeenda kumkuta Norin huko.
Mtoto anayesoma katika shule ya msingi Olgilai wilayani ya Arumeru mkoani Arusha aliyefahamika kwa jina la Norin Rabieli amefanyiwa ukatili wa kuunguzwa mkono na anayetajwa kwamba ni mjomba wake aliyefahamika kwa jina la John Metemi, ambapo tukio hili limetokea takriban wiki moja iliyopita, ambapo tuhuma dhidi ya wizi wa shilingi 70,000 ulitokea mara baada ya binti huyo kwenda kuishi katika nyumba ya mjomba wake huyo baada ya mama yake mzazi kurejea kutoka kwa mume wake ambako kulikuwa na ugomvi wa kifamilia, na ili kumpisha mama apate pa kulala ndipo akaenda kulala kwa mjomba. Sababu kubwa iliyoelezwa ya mjomba kumchoma binti huyu ni shilingi 70,000 anayodai kwamba iliibiwa chumbani kwake. Swahili Media imefika katika kitongoji cha Kives kuzungumza na ndugu wazazi pamoja na mtoto mwenyewe, na wamesimulia huku wakiomba jeshi la polisi kumfikisha mahakamani mtuhumiwa, lakini pia wakilaumu uongozi wa kijiji hicho kutaka kumaliza jambo hilo chini chini kiofisi kwa lengo la kupokea aidha mbuzi, kondoo ama ng'ombe ili mtoto huyo asipatiwe haki yake.
Kwa majina naitwa Norin Rabieli. Mimi nasoma darasa la 7 na miaka 14. Mimi mamangu alikuja kwa bibi yangu. Baada ya mama kuja kwa bibi yangu, mama akaniambia nenda kalale kwa mjomba wako. Mimi sijakataa, mimi nikaamka nikaenda kulala kwa mjomba wangu. Siku ya Jumamosi ilikuwa nakuja shuleni. Mfanyakazi wake akaniamsha asubuhi, akaniambia Norin, nikaitika. Akaniambia amka uende shule, mimi nikaamka. Yeye akapita mlango wa kulia, mimi nikapita wa kushoto. Kwa hiyo tukatoka wote nje. Mimi nikaja kwa bibi, nikavaa nguo nikaenda shuleni. Baada ya kufika shuleni, mama akanifuata. Akaniuliza, Norin, iko wapi hela ya mjomba wako uliochukua? Nikamwambia mimi sijachukua hela yoyote. Akaniambia, iko wapi hela ya mjomba wako uliochukua? Nikamwambia mama, mimi sijachukua hela yoyote. Nikatoka shuleni, nikaenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, mama akanitandika. Akaniambia, leta hiyo hela uliochukua. Nikamwambia mimi sijachukua hela yoyote. Ikapita hiyo siku. Ikafika siku ya Jumapili asubuhi. Niliamka asubuhi, kana naenda uani. Mjomba alikuja akasema, iko wapi huo Nori? Mimi nikatokea. Akanivuta, akanisukuma kule getini. Akaniambia, toa hiyo hela uliochukua. Nikamwambia mjomba, mimi sijachukua hela yoyote. Akaenda kwenye gari yake, akachukua kamba, akaja akanifunga mkono. Baada ya kunifunga mkono, akachukua fimbo ya mti wa mfagio, akanitandika. Akanitandika, akaniambia, leta hiyo hela uliochukua. Nikamwambia mimi sijachukua hela yoyote. Mke wake akaja, akafungua hiyo kamba, akanipeleka ndani. Akaniambia toa hela uliochukua. Nikamwambia sijachukua hela yoyote. Akaniambia mara tatu. Nikamwambia sijachukua hela yoyote. Huo mjomba wangu sasa, mamangu alikuwa amenishika mkono. Akamwambia mamangu, mlete huo mtoto hapa. Mamangu akaniambia, Nori, toa hiyo hela kama unayo. Nikamwambia mimi sina hela yoyote. Akanivuta kwa mamangu alikuwa amenishika kwa, akanivuta, mamangu akaniachia. Akaniambia naenda kukuchoma. Akanipeleka jikoni kwa bibi, akanishikilia kwenye moto. Moto ikanichoma. Mke wa mjomba wangu mwingine ambaye anaitwa Majera akaja, akawa anaanza kulia, watu wakaja hapo, akanipeleka mjomba wangu akanishika mkono tena, akanipeleka kule kwake, akanifunga tena, akanitandika. Ndo Majera, shangazi yangu Majera akamwita mume wake. Akaja baada ya mjomba wangu kumuona Bajera, akaacha hiyo, akaniacha kunipiga, akaondoka. Bajera akakata hiyo kamba. Alinishika mkono, akaenda akanishikilia kwenye moto. Sasa ile kuhangaika ndo nikachomwa huku na hapa. Kwa hiyo ilikuwa nichomwe tu upande huu, lakini ile nahangaika nikachomwa hapa na hapa. Naambia mjomba mimi sina hela. Nika naambia tu hivyo nalia. Kawa hivyo. Yeye ananilia tu kunichoma, ananiambia mpaka utoe hela. Nikamwambia sina hela yoyote.
Ni moto wa nini?
Moto wa kuni. Nilikuwa nahisi maumivu sana tu. Yeye hakuwepo hapo wakati mimi nachomwa. Wala wakati natandikwa yeye hakuwepo hapo. Hamna mtu aliyekuwepo hapo. Mama alikuwa kule kwenye ile njia nyingine ya baraza, kule barazani. Sijui anasema, sijui Kwenye sijui kwenye suruale, anasema sijui kwenye suruale. Kwa mjomba wangu ana chumba tatu. Moja ya kwake ambayo ni upande wa kulia, chumba mbili ziko huko ambao mimi na mfanyakazi wake na mtoto wake wa kike tunalala, alafu mtoto wake wa kiume na huo wa kiume mwingine wanalala wawili. Kwa hiyo mimi nikawa nalala na mfanyakazi. Alikuwepo, yeye hakukimbia. Sijajua kama amemuuliza. Ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo hakujua kama mimi sijanunua kitu wote. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo si kama ingelati ingekuwa hata nimechukua la nisingetumia asubuhi hiyo. Sijui. Takuwa nahisi tu ni mimi au katokea tu mimi sijajua, lakini kama ni mtu amekuja amechukua hiyo hela ili aseme ni mimi.
Na ulikuwa na siku ngapi tangu uanze kulala kwake?
Nadhani nina siku tatu. Jumatatu nilikuwa nimeenda, sasa nilienda huko ofisini, wakaongea, wakanipeleka huko sijui polisi, wakapata PF3, wakanipeleka Mount Meru, wakanisafisha, wakanifungia, kuna pamba wakanifungia. Kwa hiyo mwalimu hakuona hii jeraha. Hiyo siku ya Jumanne nikaenda shuleni, mama akaongea, mwalimu akasema hii kitu hatuwezi kunyamazia. Ikaendelea hivyo tu. Mimi sikujua kwa sababu mwalimu ameniambia tu wewe usijali utapona, nenda nyumbani. Mimi nikaenda tukaenda utesa na mama. Walikuwa wanaongea Kimasai, sasa kuna Kimasai mingine mimi sielewi, akawa anasema tu sijui anataka wanipeleke huko nanili huko polisi, nikasema ilivyokuwa wanipeleka huko Alikuwepo mjomba wangu Ba Fredi.
Hapo nani na nani anaongea? Alikupiga?
Mjomba wangu mwingine alikuwa ba mdogo wangu ambaye anaitwa Jomba, alikuwepo. Kuna mama mmoja sijui anaitwa mwenyekiti, mimi sijajua ni nani. Kama yuko na huyo baba wa huko kwetu sijui wanamuita tena na yeye mwenyekiti. Ndo alikuwa wako hao na mama yangu. Kuishi kwa bibi mimi nilikuwa mdogo, sijui kama niliamua, sijui nililazimishwa, lakini sikulazimishwa. Nilikuwa na miaka 4. Bibi alikuja muomba baba na mama nikaishi kwake, kana naishi naye. Kwa hiyo shida zikaanza kutokea nilipoenda kwa mjomba, kana naishi kwa bibi yangu vizuri tu. Bibi mimi alikuwa analia tu. Anasema jamani, hata angekuwa amechukua isingekuwa hivi, asingemchoma. Kama nikulipa hata ningeenda kukopa ningelipa. Anaishi na mke wake na watoto wake watatu, mapacha wawili na wa kiume mmoja na mfanyakazi. Mimi naomba serikali nisaidie tu nipate haki yangu, na mimi sitarudi tena kwa bibi, nitakaa kwa shangazi yangu. Afungwe jela hata miaka 14.
Mimi kwa majina naitwa Gladness Emmanuel, mimi ni shangazi yake Norin. Tukio lilitokea Jumapili saa 3, ikakaa hiyo Jumapili na Jumatatu, Jumanne, Jumatano mimi ndio nimepata taarifa kwenye muda wa saa 3. Nilipata mtu aliyeniambia kuna mtoto ameungua moto. Nikamwambia wapi? Akaniambia ni yule mtoto wa mdogo wako aliyeko kule kwa bibi yake. Nikamwambia nini imemuunguza? Akasema ni mjomba wake ndiye amemuunguza. Amesema ameiba fedha shilingi 70,000. Na wale watu wameshakuja nyumbani kwenu kuja kuomba msamaha kule kwa babake mtoto. Kuomba msamaha ili waangalie kwamba hili jambo watalifanyeje. Nikamuuliza tu baba, kwa hiyo wale wamerizia? Wakaniambia sijui kama wamerizia lakini wamekuja. Hapo hapo mimi nikachukua hatua. Nikaja nikamtafuta mama mmoja ambaye yuko kwenye kamati ya MTAKUWA. Nikamfuata huyo mama. Nikamuuliza, nikamwambia naomba unisaidie, unipe namba ya Bibi Maendeleo. Tukamtafuta Bibi Maendeleo ikawa hatujampata. Tukamtafuta mtendaji wa kata, tukampigia hatujampata. Nikamwambia sasa hili jambo mi nataka leo leo tulishughulikie kwa sababu nimesikia kwamba kuna kikao kinafanyika ofisi ya kijiji, na ikifanyika sijui mwafaka wake. Lengo la mwenyekiti nadhani alikuwa wao wanataka wamalize hili jambo pale ofisini lisifike popote. Katoka hapo shuleni tukaelekea mpaka kwa bibi yake na mtoto. Tukaingia tukamkuta yule bibi akatukaribisha, tukaingia ndani. Nikauliza tu vipi mtoto anaendeleaje, ndio mtoto sasa akajitokeza. Nikamuita shangazi njoo, akaja, akakaa miguuni mwangu, nikafungua sasa mkono, nikamwangalia. Kweli machozi yalinitoka. Nikamwambia jamani, hata kama ni pesa ameiba, si mngetoa basi hata taarifa. Laiza wote wangejichanga, si wanaweza kulipa hiyo 70 na zaidi?
Mwenyekiti wa kijiji akaenda kuja sasa mwenyewe na watu wake kuja kunikamata mimi na mtoto. Sisi tuko kule, tumeshafika sisi polisi Tengeru, ndo maelezo yanaandikwa sasa. Mwenyekiti tena akanipigia simu. Mama, uko wapi na mtoto uliokwenda kumchukua? Nikamwambia mtoto yupi? Ule uliokwenda kumchukua. Nikamwambia mimi siko na mtoto yoyote. Akaniambia kuna mtoto umeenda kumchukua, na mama usipomleta huo mtoto tutakufunga wewe. Na mimi nikamjibu nikamwambia kabla hujanifunga wewe na kufunga mimi. Wa kijiji. Waje wamalize nyumbani, waje wamalize pale ofisini ili swala kimya kimya. Ikawa basi tulipojibizana hivyo akakata simu, sisi tukaendelea na mambo yetu kule polisi. Niko na afande kata na huyo Salome ambaye yuko kwenye kamati ya MTAKUWA, maana huyu mmoja yeye tumemwacha huku nyumbani. Sasa baada ya kunikosa mimi nyumbani, wakamfuata huyo yule mama ambaye nilikuwa naye mara ya kwanza kwenda kumchukua mtoto. Wakampeleka ofisini, wakasema huyu mama ndiye amekuja na shangazi yake, wakaja kumchukua huyu mtoto. Kwa hiyo huyu mama atuambie kwamba mtoto yuko wapi, maana walimtorosha mtoto kupoteza ushahidi. Basi huyo mama yeye akawajibika, sisi tuko kule tukapata message, yule mama amekamatwa na ofisi ya kijiji. Kwa hiyo wanasema wanamweka kwanza sero aseme mtoto yuko wapi. Salome akamwambia wewe jieleze jinsi unavyoweza wewe, maana hujafanya kitu chochote. Sasa akatuambia kwamba watu wanasema sisi tumemchukua mtoto kupoteza ushahidi. Sasa sisi tukakosa kwamba ushahidi tunapoteza kwa wapi sasa, kwa upande wao au kwetu sisi. Baada ya mama yake kutoka nyumbani akisema kwamba kuna ugomvi umetokea kuhusu sijui ndizi nini na nguo, akatoka nyumbani akaenda kwa wazazi wake. Kwa hiyo sasa alipoenda kwa mama yake, ikabidi Nori natolewe pale kwa bibi akalale kwa mjomba wake ili mama apate kitanda ya kulala. Ndio maana hilo limeenda kumkuta Nori huko. Mama yake mtoto bado yuko kwao. Yeye anachoshinikiza anataka yeye ndugu yake asifungwe au yani ili jambo liishe tu. Kwa sababu alishirikiana kumchapa. Ukijaribu kuangalia mama mtoto yuko upande wa kaka yake. Maana kama ingekuwa ni mzazi mwenye watoto, huwezi ukafanya kitendo kama hichi. Kwanza kisheria kilikuwa inatakiwa atoe taarifa kwanza kwa baba yake kwamba kuna pesa iliyopotea. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tumweke mtoto kati, tuangalie kwamba hizi pesa tunapataje. Sio unajichukulia tu uamuzi unamchapa mtoto wa mtu wakati una uhakika kwamba hii pesa imechukuliwa. Ilikuwa inapaswa atoe taarifa kwa baba yake au kwa boma ili ijulikane kwamba mtoto kweli ameiba. Hapa sasa tulipo sisi hatujui kwamba mtoto ana kidhibiti kwamba mtoto ameiba pesa. Sisi hatujui. Maana sisi mtoto amesema mimi nimechapwa lakini pesa sijachukua. Kwa hiyo kama yeye anayo kidhibiti labda ataeleza mbele ya safari. Na kama hata ameiba hapaswi kupata adhabu hiyo, kwa sababu angesema, maana hiyo 70,000 isingekosekana. Tungeomba hata msaada kwa jamii. Nilikuwa naomba serikali itusaidie kwa sababu unyanyasaji ni mwingi na ukatili tukiacha hivi itaendelea. Mimi nikasimama kama shangazi wa Norin kumtetea Norin apate haki yake. Hatutaki Norin agandamizwe kwa sababu wao walikuwa wanataka kufanya kimya kimya, kwa sababu wanadai ya kwamba sisi ni familia duni, hatuna mtetezi, si ndio? Sisi ni masikini ambaye hatuna pesa. Sisi ni familia ambayo hatuna akili. Kwa hiyo wao walichukulia hivyo. Kwa hiyo wakaamua kufanya jinsi wanavyotaka wao, kwa sababu wao ndio wana akili zaidi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba serikali itutetee, serikali imtetee Norin apate haki yake.
Kwani kuna jambo limezungumziwa ofisini? Naomba nikwambie ndugu yangu, mimi sijafanya kuita, nimesema hivi, walipopelekwa mtoto siku ile kwenye matibabu, baada ya watu kurudi nani Jumanne, mimi sikuwepo. Jumatano nikasema hii jambo limefika, nikawaita ofisini wote, na bahati nzuri siku hiyo nikasema watu wapelekwe lock up.
Sasa kuwaita ofisini wote maana yake ni sikusuluhisha?
Hapana, sikuwa na suluhisho yoyote.